Magi kutoka mashinani ya Nyeri, mtazamaji wangu, tuondoke kule tuelekee mashinani ya Trans Nzoia ambapo matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka jana, yani mwaka 2024, iliwavunja moyo watahiniwa wa shule ya upili ya Muungano katika eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Wengi wa wanafunzi walifeli shule hiyo ikirekodi alama 43 za E. Kati ya watahiniwa 102 ni mmoja tu aliyefanikiwa kujiunga na chuo kikuu. Hata hivyo, sasa kuna matumaini baada ya wadau wa elimu kuanzisha mchakato wa kuwapa matumaini wanafunzi katika shule hiyo ambayo wengi wao wanakabiliwa na umaskini. Tazama.
Utafiti wa idara ya elimu unaonyesha kuwa asilimia kubwa ya wanafunzi wanatoka familia maskini, wengi wakikabiliwa na changamoto ya karo, wavulana wakilazimika kujihusisha na vibarua kutafuta karo, huku wasichana nao wakiathirika pakubwa na mimba za utotoni.
The school had performed poorly in the last year's KCSE exam. And the reasons were, one was absenteeism, another one was poor entry behavior, another one was lack of parental support, and another area is early teenager pregnancy.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo David Wekesa anasema kuwa sasa kupitia vikao vya kuwapa matumaini na mafunzo, wanafunzi hao wamepata mwamko mpya unaoashiria matokeo bora mwaka huu.
Every Wednesday in the morning, they sit down in an assembly. A teacher, whether it's a principal or a deputy or a senior teacher, prepares a topic in relation to what affects them. Then we guide them.
Naye waziri wa elimu katika kaunti ya Trans Nzoia Jane Rose Mtama akizungumza shuleni humo alisema kuwa serikali ya kaunti imechukua hatua ya kuwalipia wanafunzi wote karo ya shule kuwaokoa kutokana na madhila wanayopitia.
A class of 48 boys, 20 boys are not in class. Ukiuliza wako wapi, wameenda kung'oa maharagwe, waende kwanza wajinunulie chakula. So you can imagine atang'oa maharagwe ya kuja ajili, itatosha lini kujilipia school fees? So we have motivated the whole school kuanzia form 2 sahi hadi form 4, about 229 students.
Ningependa kuhimiza wazazi kuanzia leo, mtoto asibaki nyumbani, awe ni mjamzito asiwe mjamzito, aingie kwa shule, maana fees imeweza kulipiwa.
Evans Jaola, runinga ya NTV, Mashinani, kaunti ya Trans Nzoia.